Hakuna mtu anaweza pata ufalme wa mbinguni bila kuzaliwa upya ama bila kuzaliwa mara ya pili.
Oh yes. Hey.
Nicodemus akajiuliza, nawezaje ingia katika tumbo la mama yangu mara ya pili?
Oh yes. Mm-hmm.
Yesu akamwambia ni lazima mtu azaliwe upya, azaliwe kwa maji na azaliwe kwa Roho.
Yes. Oh yes.
Haleluya!
Amen.
Yesu akifafanua vile alikuwa anaelezea katika kitabu cha Mathayo 28, ukisoma mstari wa 19, Yesu anaambia mitume akawaambia, endeni dunia nzima na wale wote ambao watakubali ili neno la Mwenyezi Mungu, yeyote ambaye atakubali injili ya Yesu Kristo, muweze kuwabatiza katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Yes. Hey. Mm-hmm. Oh yes.
Kwa hivyo kuna umuhimu wa ubatizo.
Hey.
Paulo akielezea kuhusu ubatizo katika kitabu cha Waroma 6 anasema ya kwamba wakati watu wameingia katika maji, oh haleluya, kuna mambo huwa inatendeka wakati umekubali wokovu wa Yesu Kristo na umepelekwa pale mtoni ukatumbukizwa pale.
Yes. Yeah. Yes. Amen. Yeah. Yes. Yes. Hey.
Paulo anasema hivi, ule utu wa kale
Mm. Uh-huh.
huwa unaondoka
Yes.
wakati umeingia katika maji, ule utu wa kale unaondoka, na ukitoka katika yale maji, wakati umebatizwa unazaliwa upya.
Yes. Hey. Hey. Yes.
Oh, haleluya!
Amen.
Yohana wa kwanza pia Yohana anaelezea kuhusu mashahidi watatu, na pia maji ni shahidi.
Yes. Hey.
Watumishi wa Mungu wakati wanakubatiza, maji inakuwa shahidi, naye Roho Mtakatifu wakati anakuja juu yako pia naye anakuwa shahidi.
Yes. Hey. Uh-huh. Oh yes.
Damu ya Yesu Kristo ambayo ilimwagwa msalabani, ambayo inaondoa dhambi za ulimwengu mzima, naye inakuwa shahidi.
Hey. Yes. Hey. Yes.
Oh, haleluya, ya kwamba wewe umezaliwa upya, wewe si mtu wa dhambi, wewe unakuwa mwana wa Mungu.
Hey. Amen. Yes. Hey. Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa baada ya kuzaliwa tunakuwa watoto wa Mungu.
Oh yes.
Kitabu cha Roma 8, Romans chapter 8, ukisoma pale Paulo anasema ya kwamba wale ambao wanaishi katika Roho, wale ambao wanaongozwa na Roho Mtakatifu, hao ni watoto wa Mungu.
Mm. Yes. Hey. Yes.
Sasa baada ya kuzaliwa upya, wewe ulikubali wokovu wa Yesu Kristo, alafu naye mchungaji akakupeleka pale mtoni akakubatiza katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Hey. Yes. Yeah. Yes. Hey.
Ukiishi kufuatana na Roho Mtakatifu, Biblia inasema ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu.
Yes. Hey.
Oh, haleluya! Na kama wewe ni mtoto wa Mungu, wewe ni mrithi.
Amen. Yes. Hey.
You are a heir.
Yes.
Wewe ni mrithi wa ufalme wa mbinguni.
Uh-huh. Oh yes.
Haleluya!
Amen.
Na unafaa kuwa na furaha sana ukijua kwamba Baba yetu aliye mbinguni, huyo ni baba yako.
Uh-huh. Yes. Hey.
Kitabu cha Roma 8, Biblia inasema ya kwamba na ndivyo huwa tunaomba, Abba Father.
Uh-huh. Hey. Yes.
Oh, haleluya!
Uh-huh.
Ni baba yetu aliye mbinguni.
Amen. Yes.
Baada ya kuokoka, unapata ujasiri, unapata uhuru wa kuenda kwa baba yetu na kumwomba, naye anakutegea sikio lake.
Uh-huh. Yes. Hey. Yes. Hey. Yes.
Baada ya kuokoka, baada ya kubatizwa, baada ya kuishi
Hey. Yes. Hey.
ukifuatana na Roho Mtakatifu, wale ambao wanatembea Wakiongozwa na Roho Mtakatifu, hao ni watoto wa Mungu.
Yes. Yes. Hey.
Oh, haleluya!
Amen.
Pahali pengine Biblia inasema ya kwamba na wakati wanaomba,
Yes. Hey. Yeah.
wakati wanaomba, wakati wanasali, wakati wanafanya mahitaji yao yajulikane na Baba yetu aliye mbinguni.
Yes. Hey. Yes.
Haleluya! Maombi yao ni kama manukato.
Yes.
Maombi yao ni kama harufu nzuri. Watu wa Mungu, ni jambo nzuri sana kutembea tukiongozwa na Roho Mtakatifu.
Yes. Yes.
Ni jambo nzuri sana kuishi tukiongozwa na Roho Mtakatifu. Nataka kusoma Biblia kidogo katika kitabu cha Efeso, Ephesians chapter 8, Ephesians chapter 4, kitabu cha Efeso
Yes.
Mlango wa 4.
4 mstari wa 17. Naomba mchungaji unisamee.
Waefeso sura ya 4 mstari wa 17, Biblia inasema hivi: basi kwa jina la Bwana na waonyeni, msiishi tena katika watu, msiishi tena kama watu wasiomjua Mungu, ambao fikira zao zimekuwa upuuzi mtupu na akili zao zimo gizani. Wako mbali na uhai wa Mungu kwa sababu ya upumbavu ulio ndani yao na ukaidi wao. Wamepotoka na hawana aibu, wamejitosa katika ufisadi, hufanya kwa pupa kila aina ya mambo ya aibu. Lakini nyinyi hamukujifunza hivyo juu ya Kristo. Lakini nyinyi hamukujifunza hivyo juu ya Kristo. Ni dhahiri kwamba mulisikia barabara habari zake, na mkiwa wafuasi wake mkafundishwa ukweli ulivyo katika Yesu. 22. Basi acheni mwenendo wenu wa awali, yaani ule utu wenu wa kale uliokuwa unaangamizwa kwa tamaa zake danganyifu. Jirekebisheni upya rohoni na katika fikra zenu. Vaeni hali mpya ya utu ambayo imeumbwa kwa mfano wa Mungu na ambayo hujionesha katika maisha ya kweli ya uadilifu na utakatifu. Mstari wa 25. Kwa hiyo acheni uongo. Kila mmoja anapaswa kumwambia mwenzake ukweli, maana kila mmoja wenu ni kiungo cha mwili wa Kristo. Kama mkikasirika, msikubali hasira yenu iwafanye mtende dhambi, na wala msikae na hasira kutwa nzima. Msimpe Ibilisi nafasi. Aliyekuwa akiiba asiibe tena, bali na aanze kufanya kazi njema kwa mikono yake, apate kuwa na kitu cha kumsaidia mtu aliye maskini. Maneno mabaya hata yasisikike kamwe miongoni mwenu. Kila mara maneno yenu yawe na kufaa na ambayo hujenga na kuwasaidia wengine, ili yawaneemeshe wasikilizaji wenu. Msihuzunishe Roho Mtakatifu wa Mungu, maana Roho huyo ni alama ya Mungu, ni alama ya Mungu kwenu kwamba nyinyi ni watu wake, na thibitisho kwamba siku itakuja ambapo Mungu atawakomboeni. Basi achaneni na uhasama, chuki, hasira, kelele, matusi. Acheni kila uovu. Muwe na moyo mwema na wenye kuhurumiana. Kila mmoja na amsamehe mwenzake kama naye Mungu alivyowasamehe ninyi kwa njia ya Kristo. Amen.
Haleluya.
Amen.
Asante sana. Kwa hivyo Paulo anawaambia watu ya kwamba msiishi tena kama watu ambao hamjui Mwenyezi Mungu.
Oh yes.
Najua naongea na watu wengi ambao wamebatizwa. Kwa hivyo wakati ulibatizwa Ulibatizwa uweze kuacha yale maisha ambayo ulikuwa unaishi pale mwanzo, uishi maisha mapya.
Oh yes.
Na huo mwili Paulo anasema ya kwamba unaendelea ukifanyiwa mabadiliko.
Yes.
Wale ambao walikuwa wanasema uongo waache uongo.
Oh yes.
Wale ambao walikuwa wanafanya usherati waache usherati wao.
Oh yes.
Wale ambao walikuwa wanaishi kama watu wa giza waache hizo tamaa za mwili, kufuata miili yao, tamaa za miili yao ambayo ni chukizo mbele za Baba yetu aliye mbinguni.
Hey. Oh yes. Oh yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ndugu zangu, dada zangu, kuna kazi njema ambayo ilifanywa na Yesu Kristo pale msalabani, akakufa sababu yako, akafa sababu yangu, akatununua kwa damu yake, ili tusiishi kama watu wa kidunia, tusiishi kama watu ambao hawamjui Mwenyezi Mungu.
Hey. Oh yes. Hey. Hey. Yes. Oh hallelujah. Yes. Yes.
Kuna kazi kubwa sana Baba yetu amefanya,
Uh-huh.
na ndivyo naona wakati wa hukumu hata hurumia ulimwengu huu.
Yes. Hey.
Wacha nirudie hapo, wakati wa hukumu Mungu hatahurumia ulimwengu huu, sababu amefanya kazi kubwa sana.
Yes. Uh-huh. Yes. Hey.
Alimtoa mtoto wake wa kipekee Yesu Kristo, akaacha utukufu, akaacha makuu, akatoka pale mbinguni
Uh-huh. Yes. Hey. Yes. Hey.
akakuja hapa duniani kama binadamu.
Yes. Hey.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akanyenyekea, akavumilia mateso, akavumilia kuinukiwa mpaka akatandikwa, akapigiliwa misumari, akaweka mpaka msalabani pale juu.
Yes. Uh-huh. Yes. Hey. Yes. Yes.
Haya mambo yote alifanyiwa sababu yako na mimi.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Naelezea yale mambo makubwa yale Baba yetu amefanya sababu yetu.
Yes.
Ametununua kwa damu ya Yesu Kristo.
Hey.
Katika mahali tumesoma katika kitabu cha Efeso 4, Biblia inasema ya kwamba na ametupatia Roho Mtakatifu
Hey. Yes.
kama alama,
Hey.
as an assurance, as a guarantee ya kwamba yale mambo alituahidi atakuja kutimiza.
Yes. Uh-huh. Hey. Yes.
Najua kuna mambo mengi sana pengine Mungu amekuahidi.
Hey.
Jambo la kwanza ni ya kwamba tukiishi kufuatana na matakwa ya Mungu, tukiishi kuongozwa na Roho Mtakatifu, tutapata mambo yote mazuri hapa duniani,
Yes. Hey. Yes.
yote ambayo tutakuwa tunaomba Baba yetu aliye mbinguni atakuwa anasikiza na atakuwa anatutimizia.
Uh-huh. Yes.
Hiyo ni jambo la kwanza. Ukiangalia watumishi wa Mungu, mababa zetu wa imani, wale wa kale, baada ya kutembea na Mwenyezi Mungu, kutembea katika hatua wakiwa na Mwenyezi Mungu, kuna mambo mazuri ambao walipata kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Yes. Hey. Yes. Uh-huh. Yes. Hey.
Haleluya!
Amen.
Nasi tutayapata tukiacha mambo yote ya dhambi, tukiishi kuongozwa na Roho Mtakatifu.
Yes. Yes.
Kuna mambo mazuri ambayo tutapata tukiwa hapa duniani.
Yes.
Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni kwamba tutaishi na Mwenyezi Mungu milele na milele.
Oh yes.
Wale ambao wamekubali wokovu wa Yesu Kristo, hatimaye wakakata kauli ya kuishi maisha ya uadilifu, ya kuishi maisha ya utakatifu, wao wamewekewa uzima wa milele.
Hey. Yes. Oh yes.
Hao ni warithi wa ufalme wa mbinguni. Wakati Yesu Kristo atakuja,
Yes.
Kristo akasema ya kwamba hata wao atakiri mbele ya malaika ya kwamba hao ni watoto wake, alafu atapatiwa uzima wa milele.
Oh yes. Hey.
Sijui kama umewahi soma katika kitabu cha Ufunuo yale mambo makubwa yale na mambo ya kushangaza ama mambo mazuri ambayo Baba yetu Amewekewa ama ameandalia wale ambao wanaishi kufuatana matakwa yake, wale ambao hawajajitanganya na tamaa za ulimwengu huu, wale ambao hawajajitanganya na dhambi za ulimwengu huu.
Yes. Yes. Oh yes. Yes.
Biblia inasema ya kwamba hii dunia itaondolewa na mbingu itaondolewa, kutakuwa na mbingu mpya, kutakuwa na dunia mpya, kutakuwa na Yerusalemu mpya.
Yes. Yes. Uh-huh. Hey.
Yale ambayo Mungu ametuahidia hakuna mtu amewahi yaona, hakuna mtu amewahi waza, hakuna mtu amewahi sikia yale Mungu ameweka sababu ya wale waadilifu.
Oh yes. Oh yes. Hey. Oh yes.
Watu wa Mungu, hebu sikieni sauti ya Mungu, wacheni kudanganyika, wacheni kudanganyika na anasa za ulimwengu huu.
Yes. Hey. Uh-huh. Oh yes.
Shetani ya kwamba duniani baada ya kushindana na Mungu pale mbinguni aliteremshwa hapa duniani, na sasa anafanya uovu wote, anataka kudanganya watu wa Mungu.
Hey. Uh-huh. Yes. Uh-huh. Yes. Yes. Yes.
Kitabu cha Wathesalonike wa pili sura ya 2, Biblia inasema ya kwamba ako katika ile harakati ya kudanganya watu, na hata ikiwezekana hata wateule.
Uh-huh. Yes. Hey. Hey.
Na tunaona siku hizi hata wateule wamedanganyika, ndio wanatembea barabarani wakiwa wamevalia uchi.
Uh-huh. Yeah. Yes. Uh-huh. Yes. Hey.
Watu wa Mungu,
Yes.
hayo si yale tulifunzwa. Mungu alitufunza tuishi maisha ya uadilifu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bali tumesoma Ephesians chapter 4, kuna baadhi ya mambo ambayo yametajwa pale.
Yes.
Paulo amesema ya kwamba tuache maanasa, tuache mambo ambayo ni ya ufalme wa giza.
Yes.
Siku hizi watu wamependa sana na haswa wa mama kuvalia nguo fupi, nguo za aibu.
Yes. Yes. Uh-huh.
Mnaibisha kanisa la Kristo
Yes.
na wale ambao wanaishi kutimiza tamaa za miili yao.
Yes.
Biblia inasema ya kwamba mshahara wa dhambi,
Mauti.
mshahara wa dhambi,
Mm-hmm.
mshahara wa dhambi ni mauti.
Yes. Hey.
Mshahara wa dhambi ni kifo.
Yes. Hey.
Mshahara wa dhambi ni ziwa la moto.
Hey. Amen.
Mshahara wa dhambi, wewe ukivalia nguo fupi, ukitembea kifua chako kikiwa wazi,
Yes. Yes. Uh-huh.
ujue ya kwamba mshahara wa dhambi
Uh-huh.
ni mauti.
Yes.
Wewe ambaye unaishi ukiiga ulimwengu huu, yaani wewe umetega masikio kuangalia ni jambo gani jipya limetokea
Yes. Hey. Yes.
ili uweze kuiga.
Uh-huh.
Ukiona mwingine amevalia kaguo kafupi, ukiona mwingine amevalia kaguo ambao si kaadabu, hakana nidhamu yoyote, hakawakilishi ufalme wa mbinguni, nawe unaiga.
Yes. Uh-huh. Yes. Yes. Hey. Yes.
Hayo si yale tulifunzwa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba wakati tulibatizwa, na kama haujabatizwa, uone mchungaji wako aanze kukubatiza katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Yes. Amen.
Haleluya!
Amen.
Yale ambayo tulifunzwa ni kushika maagizo ya Mwenyezi Mungu.
Yes. Hey.
Biblia inasema ya kwamba tulipatiwa alama,
Yes.
tulipatiwa alama ya Roho Mtakatifu.
Yes. Hey.
Huyo ndiye mwalimu wa ajabu, the word of counselor,
Oh yes. Yes.
mwalimu wa ajabu.
Yes.
Huyo ndiye mshauri wa ajabu.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitabu cha Yohane, John 12, Biblia inasema ya kwamba na yeye Roho Mtakatifu atakuwa anatufunza vile tutaishi maisha ya uadilifu, vile tutaishi
Yes. Hey. Yes.
maisha ya kumpendeza Mwenyezi Mungu.
Oh yes.
Haleluya! Kwa hivyo wewe kama unaishi maisha ambayo ni ya dhambi, ni vyema ujue ya kwamba unaaibisha kanisa la Kristo.
Amen. Yeah. Oh yes.
Na acha niseme haya, hata wale ambao waliaibisha jina la Mwenyezi Mungu, nasikia walitoka pale sehemu za Mombasa.
Uh-huh.
Watu wa Mungu, tuwe makini sana vile tunaishi.
Yes.
Paulo anasema ya kwamba na msiishi kama watu ambao hawamjui Mungu.
Mm. Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msiishi kama watu hawamjui Mungu.
Oh yes.
Msiishi kama watu ambao hawamjui Mungu.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusiishi kama watu ambao hawamjui Mungu.
Yes.
Watu ambao hawamjui Mungu ndio wanafanya uovu wote, ndio wanaweza peana uongo, ndio wanaweza kunywa pombe, ndio wanaweza vuta bangi.
Yes. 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 Yes.
Watu ambao hawamjui Mwenyezi Mungu ndio wanaweza fanya biashara ambazo ni mbaya za kuuzia watu madawa ya kulevya.
Hey. Yes. Hey. Uh-huh.
Watu ambao hawamjui Mungu ndio wanaaibisha jina la Mwenyezi Mungu.
Yes. Uh-huh. Yes.
Lakini Paulo anasema ya kwamba hayo si yale tulifunzwa. Sisi tulifunzwa kumcha Mwenyezi Mungu.
Oh yes.
Oh, haleluya.
Amen.
Now Ephesians chapter 4. Ephesians chapter 4 verse 1. Paulo anasema ya kwamba sisi tunajua kumcha Mungu ni nini.
Hey. Hey.
Tuache kujidanganya.
Yes.
Sisi tunajua kumcha Mungu ni nini.
Uh-huh.
Ni kuishi maisha ya uadilifu, ni kusema ukweli, kuvalia mavazi mazuri, wanaume wanyoe nywele zao, waanze kushuka nywele.
Oh yes. Hey. Hey. Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Sisi tunajua kumcha Mungu ni nini.
Yes.
Paulo ndivyo anasema, wale ambao wanaishi kwa kufuatana na Roho Mtakatifu.
Hey. Uh-huh.
Ephesians chapter 4 inasema ya kwamba tunajua kumcha Mungu ni nini.
Yes. Uh-huh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tuishi maisha ya uadilifu, tukijua kwamba hizi ni siku za mwisho, wakati wowote.
Oh yes. Yes. Hey.
Nasema hizi ni siku za mwisho.
Yes.
Biblia inasema ya kwamba wakati wowote tarumbeta inaweza pulizwa pale mawinguni.
Oh yes.
Oh, haleluya!
Hey. Amen.
Na malaika mkuu, tarumbeta inaweza pulizwa na Yesu Kristo ashuke kutoka mawinguni
Yes. Yes. Hey. Yes.
aje kuchukua kanisa lake.
Mm.
Wewe uko pale ulibatizwa, lakini bado unafanya dhambi.
Yes. Uh-huh.
Wacha kujidanganya.
Oh yes. Hey.
Hakuna mwenye dhambi atarithi ufalme wa mbinguni.
Uh-huh. Oh yes.
Kanisa la Kristo, tuache kujidanganya.
Hey. Yes.
Mungu wetu ni mwadilifu, Mungu wetu ni mwangaza,
Hey. Yes.
na ndani yake hakuna giza yoyote.
Hey. Oh yes.
Oh, haleluya!
Amen.
Mwenyezi Mungu ni mwangaza na ndani yake hakuna giza yoyote.
Hey. Yes. Oh yes.
Kwa hivyo wewe kama unatembea Katika giza.
Yes.
Kama wewe unafanya dhambi, wewe hamjui Mungu, hata hujamsikia.
Uh-huh. Yes. Hey.
Valieni vizuri, achaneni uongo, acheni kwenda kwa wachawi, acheni madawa ya kulevya.
Mm. Yes. Yes. Yes.
Hizo ni siku za mwisho.
Hey.
Kanisa la Kristo,
Yes.
hizi ni siku za mwisho.
Hey.
Yesu akasema, kesheni na kuomba, kesheni na kuomba, sababu hizi ni siku za mwisho.
Yes. Hey. Hey.
Kesheni na kuomba.
Yes.
Wewe ambaye unafanya dhambi, acha dhambi.
Mm. Yes.
Hizi ni siku za mwisho.
Hey.
Tumepatiwa wakati mrefu sana
Yes.
wa kuacha uovu wote.
Yes.
Siku chache ambazo zimepita,
Hey.
Mwenyezi Mungu akatufungua macho.
Yes.
Dunia mzima kulikuwa na korona, mambo ya ajabu yakatendeka.
Hey. Yes.
Sijui, sitaki kuelezea zaidi, lakini tulikuwa hapa, tulikuwa tunajua yale tulikuwa tunapitia.
Hey. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni jambo la kutuambia kuja kwa Yesu kuko karibu sana.
Oh yes.
Tarumbeta inaweza pulizwa na mambo ya kushangaza yatatendeka.
Uh-huh. Oh yes.
Wakati tarumbeta itapulizwa na malaika mkuu, naye Kristo ashuke, mambo ya ajabu itatendeka.
Hey. Yes. Hey. Yes.
Wakati watu wataambiwa, endeni na huko, mimi siwajui.
Uh-huh. Yes. Uh-huh.
Endeni na huko, mimi siwajui.
Yes. Uh-huh.
Watu wa Mungu, hebu sikieni sauti ya Mungu, acheni kujidanganya.
Yes. Hey.
Mungu hapendi dhambi, na nikitakwambia kwamba Mungu amefanya mambo yake yote.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo kwa ghadhabu kubwa sana ataadhibu ulimwengu. Biblia inasema ya kwamba ameandaa moto wa milele na milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba Mungu ameandaa moto wa milele na milele. Hebu angalieni wakati wa Noa. Wakati wa Noa Mungu akaangamiza ulimwengu mzima na maji. Wakati wa Loti akachoma Sodoma na Gomora.
Yes. Hey.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivi karibuni ameleta korona.
Uh-huh. Yes.
Hivi karibuni, siku chache zimepita, kumekuwa na what we call earthquakes.
Uh-huh. Yes. Uh-huh.
Kumekuwa na floods.
Yes.
Kumekuwa na mambo mengi ya ajabu, mambo watu wako wameshuhudia.
Yes. Mm.
Na haya yote ni ishara za kuambia watu, acheni dhambi, acheni dhambi wapendwa.
Yes. Hey. Yes.
Kanisa la Kristo, tuache dhambi.
Hey. Yes.
Wale ambao wanasemaga hawaokoki, hebu sikia hii sauti, wacha kujifanya mkaidi.
Uh-huh. Yes. Hey.
Hakuna mtu ataweza kustahimili nguvu ya Mwenyezi Mungu.
Yes. Oh yes.
Hata shetani hakuweza kuvumilia, alirushwa hapa duniani.
Uh-huh. Yes. Hey.
Haleluya!
Yes.
Na sasa tunangoja kuja kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo, na kila kazi italipwa, sababu atakuja na mshahara mikononi mwake.
Mm. Yes. Hey. Yes. Yes.
Wale ambao wanaishi kwa uadilifu, wale ambao wanamcha Mwenyezi Mungu wameandaliwa pahali pazuri.
Hey. Uh-huh. Yes.
Kuna dunia mpya, kuna Yerusalemu mpya.
Mm. Yes.
ambayo Mungu ameandaa sababu ya watakatifu.
Hey. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tuishi maisha ya utakatifu.
Amen.
Watu wa Mungu, tuache dhambi, sio watu wa kumcha Mwenyezi Mungu, nasi tutaurithi baraka za Mwenyezi Mungu tukiwa hapa duniani, na baada ya maisha hapa duniani tutapata uzima wa milele.
Yes. Hey. Amen. Yes. Hey. Yes.
Watu wa Mungu, sisi ni watoto wa Mungu.
Yes.
Kama umebatizwa, kama umeokoka, kama wewe unaongozwa na Roho Mtakatifu, wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni mtoto wa Mungu.
Yes. Uh-huh. Yes. Yes.
Na kama wewe ni mtoto wa Mungu,
Uh-huh.
haleluya, Baba yetu aliye mbinguni, huyo ni baba yako.
Amen. Hey. Yes.
Haleluya, na amekuandalia mambo mazuri.
Amen. Hey. Oh yes.
Muite wakati wowote, usiku na mchana, muite na atakusikia.
Hey. Yes. Hey. Yes.
Haleluya, amekuandalia mambo mazuri.
Amen. Amen.
Kwa hivyo watu wa Mungu, wale ambao wamekubali wokovu wa Yesu Kristo hawafai kuishi kama watu ambao hawamjui Mungu.
Yes. Yes.
Haleluya!
Amen.
Na wale ambao wamekuwa wakifanya dhambi, ambao walikuwa kila fashion ikitokea wao ndio kukimbizana nayo, wanaume kushuka nywele,
Yes. Uh-huh. Yes.
wale ambao wanatumia madawa ya kulevya
Yes.
na pia wale wanauza haya madawa ya kulevya, wauaji, wale ambao wanaabiana uongo, wale ambao wanafanya biashara baya, wale wanafanya ukahaba, usherati, wale wanaenda kwa uganga, acheni uovu.
Uh-huh. Yes. Yes. Hey. Yes. Yes. Uh-huh. Yes.
Hizo ni siku za mwisho.
Hey.
Tukimbie kwa Mwenyezi Mungu, yeye ni wa huruma nyingi.
Yes.
Hebu sikia vile Mungu anasema, njooni kwangu, njooni kwangu.
Oh yes. Hey.
Hivyo ndio Mungu anasema, hata kama dhambi zenu ni nyekundu, nitaziosha.
Oh yes. Yes. Uh-huh.
Haleluya!
Amen.
Mungu ako tayari
Yes.
kutusamehe dhambi zetu.
Yes.
Mungu angetaka atuchome, lakini atachoma watu,
Yes. Hey.
sababu hata shetani baada ya kushiriki utakatifu wa Mwenyezi Mungu pale mbinguni, yeye alijiingiza katika uovu.
Oh yes.
Na tunaona watu hapa duniani hata kama wamehubiriwa, bado unaona watu wengine wakaidi, bado watu wanafanya dhambi.
Yes. Yes.
Ole wenu,
Hey.
ole wenu nyinyi ambao mnachukua neno la Mwenyezi Mungu kwa urahisi.
Yes. Uh-huh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusitembee kama watu ambao hawamjui Mungu.
Yes.
Hizo ni siku za mwisho, na ninarudia tena, hizo ni siku za mwisho.
Hey. Uh-huh. Yes.
Tusiishi kama watu ambao hawamjui Mungu.
Yes.
Wale ambao hajakubali wokovu wa Yesu Kristo wafanye hima.
Yes.
Ebu ona yule mchungaji ambaye karibu na wewe aweze kukuombea wokovu, na kutoka pale uishi maisha ya uadilifu.
Yes. Amen.
Na wale ambao wameokoka, kuna yale ambayo tulifunzwa, sisi ndiyo taa.
Yes. Uh-huh.
Biblia inasema ya kwamba sisi ndiyo mwangaza wa ulimwengu huu, sisi ndiyo chumvi ya ulimwengu huu, sisi ni mji ambao umejengwa juu ya mlima ambao hawezi fichika.
Uh-huh. Oh yes. Hey. Oh yes. Hey. Yes. Yes.
Watumishi wa Mungu, ni vyema tujue hivi, baada ya kuokoka, baada ya kukubali wokovu wa Yesu Kristo,
Yes. Yes.
Mungu anatufanya mwangaza. Watu wale wengine wanafaa kuiga sisi,
Yes. Hey.
wanafaa kujifunza nasi vile wanafaa kuvalia, vile wanafaa kuongea, zile biashara wanafaa kufanya.
Yes. Hey. Yes. Uh-huh.
Amen.
Tuwe makini sana, sababu shetani mdanganyifu akitaka adanganye mpaka watu wa Mungu.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuishi katika Roho Mtakatifu, tuongozwe na Roho Mtakatifu, nazo baraka za Mwenyezi Mungu zitaendelea kuwa pamoja nasi.
Amen. Yes. Yes. Oh hallelujah.
Sitaki kwenda zaidi ya hapo, lakini kama wewe umebatizwa,
Yes.
kuna wengine nisikia wanabatiza kwa njia ingine, na kama haujabatizwa na maji, ujue wewe haujabatizwa.
Yes.
Yeyote ambaye amebatizwa na maji, na pia ni nene na wachungaji, jifunzeni kupeleka watu mtoni.
Oh yes. Hey.
Haleluya!
Amen.
Kuna wengine wanatumia shortcut, wanatumia tu maji kidogo. Biblia inasema ya kwamba wale ambao wamebatizwa wakawekwa katika maji, wao walizaliwa upya,
Amen. Hey. Yes.
na baada ya kuzaliwa upya, hawa ni watoto wa Mungu, na kama ni watoto wa Mungu, wanafaa kutembea wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Hey. Yes.